Labda ni nini ambacho kinakufanya mpaka sasa hivi Dully Sykes anashindwa kuoa, anashindwa kusettle down, anashindwa kuwa na mke sasa hivi? Ni kwamba wanawake unawapata ndo wanakuwa hawako tayari, au ni wewe hauko tayari, au kuna vitu vinakufunga kama Dully Sykes unaona no, this is not the right time mimi kuoa?
Unajua watu wengi hawaelewi. Mke ni kama golikipa kwenye timu. Unapoamua kuwa na mke, basi unakuwa na mlinzi wa kukufanya wewe ushinde kwenye maisha. Mke sawa sawa na timu mnacheza alafu mmekosa golikipa, mnamuona bwana mdogo kapita na deli la skrimu anapitisha, unamwambia hebu weka deli njoo dake. Lazima mtu afungwa. Sababu yeye kazi yake nini? Kazi yake kuuza skrimu. Yeye mnamchukua mnamweka kwenye goli. Mnategemea nini kama sio magoli mengi mfungwa? Kwa hiyo mke, unaposema mke, sio kila mtu anaweza kawa ameolewa akawa mke. Wengine wanaolewa kwa mapenzi, mwingine mwanaume anamuoa ili amkamate yule mwanamke asiende sehemu nyingine kwa sababu anampenda tu. Japo na maudhi yake yote. Mwanamke ana vigezo, mke ana vigezo. Ni kama mwanamuziki, mwanamuziki ana vigezo, na ndio maana wanamuziki wengi wanakwenda na kupotea kwa sababu hawafati zile rules. Niseme sijui ni rules, ni sawa, ni miko kwa Kiswahili.
Yeah.
Hawafati miko. Kwa hiyo hata mke ana miko, mwanamke ana miko, ana ngazi. Mwanamke lazima awe ana haiba. Mke nasema lazima awe na haiba. Mwanamke lazima awe na masikio makubwa kuliko mdomo. Mwanamke lazima awe na subira na uvumilivu. Mke lazima awe mwelewa. Anaweza kuwa mkali kukaripia, lakini lazima aangalie sehemu ya kumkaripia mwanaume wake kwa sababu yule ni mwanaume.
Yeah.
Lakini sasa mwanamke anaweza kuwa girlfriend tu. Bahati mbaya ukateleza kwenye pombe, mkawa labda mmetoka na marafiki, labda wafanyakazi wenzako, mpo pamoja pale, umeteleza kitu kidogo, anabwatuka mbele za watu hapo hapo, anamaliza anatupa sijui kama ni leso sijui nini, anaondoka zake, anawasha gari au anachukua sorry, Uber nini, anaondoka. Huyo sio wife material. Mwanamke umekosea, umechelewa labda unarudi usiku, pengine alikwambia urudi saa 8, umerudi saa 11 bahati mbaya. Hataki kujua hata kama wewe umechelewa kwa ajili gani, anakubwatukia na kutukana. Huyo sio wife material. Kwa hiyo mke, mimi naogopa, nataka nikioa mke basi nioe mwanamke ambaye najua huyu ni mwanamke wa maisha yangu, hata kesho Mungu aninusuru, naumwa, nipo hoi, basi ataniogesha, atanijali, atasimama na mimi mpaka dakika ya mwisho. Kama nitaondoka, basi nikiondoka kitandani naondoka namuona mke wangu amenisimamia pembeni. Huyo ndo mwanamke mimi namtaka. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu eti kila mtu anyambie utaoa lini? Oa. Sio kila mwanamke anaweza akaolewa.
Kweli?
Sio kila mwanamke unaweza kumuoa tu. Au sio kila mtu unaweza nikamsikiliza eti mbona hujaoa mpaka leo? Hapana. Ndio maana anasema mimi natamani kuwa kama Mr. Blue, kwa sababu Mr. Blue amemuoa rafiki yake. Amemuoa msichana wa maisha yake. Ni mwanamke ambaye alimhangaikia Mr. Blue. Blue akajua kabisa huyu ni mwanamke anafaa mimi nimuoe. Kwa na mimi pengine Mungu atanisaidia naweza nikapata bahati kama mdogo wangu. Sawa? Ndoa nyingine labda ya Mwana FA na Helga. Ni ndoa ambazo mimi natamani hata mimi siku moja pia nipate marafiki. Mwanamke awe rafiki yako. Yeah. Kama hivyo.
Yaani unajua umeiongea kwa hisia sana. Yaani umeiongea inatoka moyoni.
Kwa sababu nakutana na maswali mengi sana ya watu, wewe umefika miaka 40, kwa nini hutaki kuoa mpaka leo wadogo zako wanaoa?
Huoni kama kwenye mahusiano huwezi ukapata kitu kilichokamilika, Dully?
Sawa, ndio maana nimekwambiaje, uko right.
Unajua kwamba kuna vingine ambavyo utakuta havipo lakini ukaviweka sawa.
Uko right, lakini sasa wanawake wasichana wengi ambao mimi pia nakutana nao, unajua wasichana wengi ambao mimi nawapenda, natamani kuwa nao hata niwarekebishe, wao hawaniamini mimi.
Yeah.
Kwamba wanaona bado ni Dully Sykes yule handsome boy, Mr.
Yes, ehe, bado na
Misifa.
kumbe tayari mimi mwenyewe nimeshabadilika.
Tutaendelea kupiga story zote hizi ni kuhusiana na maisha yake akiwa kama mtu ambaye anaonekana kwenye jamii, watu wanasubiri lini ndoa itatokea. Dully Sykes ambayo ndio imekuwa ni story kubwa sana, kila mtu akimwona, Dully lini unaoa? Dully una watoto? Dully kila mtoto mama yake vipi? Tutarudi kuja kuzungumza naye. Umeanza kuona upande wa pili wa Dully ambao ulikuwa hujawahi kuuona wala kufikiria kwamba Dully atakuwa na vitu kama hivyo ndani yake, kwa sababu tumeshamzoea ni Dully wa utani wakati wote. Tutarudi